Niletee Tulia.
Sasa Dr. Tulia katumwa na Mungu kuja kuwainua wanambeya.
Waswahili wanasema siku njema huonekana tangu asubuhi, na ndivyo ilivyoanza kuonekana kwa Daktari Tulia Ackson. Na kabla ya kufahamu mengi kumuhusu Dr. Tulia Ackson ambaye alizaliwa katika kata ya Buliaga iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Alisoma shule ya msingi Mabonde mwaka 1984 hadi mwaka 1990. Baada ya hapo alijiunga na elimu ya sekondari na kumaliza kidato cha nne mwaka 1994 katika shule ya wasichana Loleza iliyopo jijini Mbeya kabla ya kuendelea na shule ya sekondari ya wasichana Zanaki kwa masomo ya kidato cha tano na sita. Mwaka 1996 alianza masomo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikohitimu shahada ya kwanza ya sheria mwaka 2001 kabla ya kuendelea na shahada ya uzamili aliyohitimu mwaka 2003 kwa kozi ya sheria. Alidhihirishwa na safari yake ya kitaaluma mwaka 2007 baada ya kutunukiwa shahada ya uzamivu katika falsafa huko Chuo Kikuu cha Cape Town kilichopo Afrika Kusini. Kati ya mwaka 2001 2011 alikuwa ameshaanza kutumikia taaluma ya ufundishaji Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na uwezo wake ulikuwa mkubwa, na ndipo alipandishwa ngazi kutoka mhadhiri msaidizi hadi kuwa mkuu wa shule ya sheria ya chuo hicho. Nyota iliendelea kung'ara Februari 2014 baada ya Rais Jakaya Kikwete kumteua kuwa mjumbe wa Bunge Maalumu la Katiba. Aliaminiwa zaidi na kuteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimchagua Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kuwa naibu spika wa Bunge la 11 baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka Chama cha Wananchi CUF, yani CUF, Mheshimiwa Magdalena Sakaya. Hatua hiyo imefikiwa baada ya Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kushinda kwa kura 250 ambazo ni sawa na asilimia 71.2 za kura halali dhidi ya mpinzani wake Mheshimiwa Sakaya aliyepata kura 101 ambazo ni sawa na asilimia 28.8 ya kura zote halali. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 aliamua kugombea jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi yani CCM na kushinda kwa kishindo. Katika yale ambayo Dr. Tulia Ackson ameyafanya kwa wananchi wa jimbo lake la Mbeya mjini ni pamoja na kuanzisha taasisi ya Tulia Trust ambayo imekuwa ikiwasaidia wananchi wa kipato cha chini kuwanyanyua na kuwavusha juu, vijana kuachana na tabia ambazo ni hatarishi ambazo zitawapelekea kuishia jela. Wamejiajiri sasa hivi. Unapoingia jijini Mbeya haukutani na vijana ambao wako shagala bagala. Vijana wamejitoa kufanya kazi, vijana wamekuwa si wapiga nondo tena. Katika mji wa Mbeya watu wamekuwa ni wachapakazi, kuanzia wanawake ambao awali walikuwa wakikaa nyumbani na kuona kama yeye ni mjane basi hastahili kufanya chochote zaidi ya kuomba msaada. Wamekuwa wakipambana kutokana na Tulia Trust kuwasaidia na kuwawezesha mitaji midogo midogo ambayo imewasaidia wengi kuwavusha kutoka kule ambako walikuwa. Na hapa tuone namna ambavyo shughuli zimekuwa zikifanyika kupitia taasisi ya Tulia Trust.
Ni mambo mazuri ambayo yanafanywa na taasisi ya Tulia Trust hapa ndani ya wilaya ya Rungwe. Tulipo hapa ni kata ya Kimo, kijiji cha Kibisi. Makazi haya ambayo tupo ni makazi ya bibi yetu, namzungumzia Neva Kasege. Bendera ya upendo, mshikamano na uwajibikaji ilifika katika makazi yake. Changamoto zake zilikuwa ni mbili. Changamoto yake ya kwanza ni matatizo ya miguu na changamoto ya pili ilikuwa ni makazi. Makazi alikuwa anaishi si rafiki.
Kwa namna moja au nyingine, taasisi ya Tulia Trust kupitia mkurugenzi wake ambaye ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, tumeweza kufika kuweza kufanya mambo makubwa kama haya ambayo unaona vijana wa taasisi ya Tulia Trust wameweza kufanya shughuli za hapa na pale, lakini shughuli ambayo inaendelea humu ndani ni mafundi kuweza kukarabati na mambo mengine kuendelea.
Dr. Tulia Ackson jimboni Mbeya alianzisha Tulia Tradition Festival ambayo imekuwa ikinyenyua makabila mbalimbali, ambapo kumekuwa na ushindani mkubwa kuangalia kabila gani linafanya vizuri. Na kupitia Tulia Traditional Festival imeinua na kuibua vipaji vingi ambavyo vimewasaidia baadhi ya vijana, lakini baadhi ya ngoma ambazo zilikuwa ziko katika udogo na kufika kujulikana kimataifa. Na festival hiyo imekuwa ikiwakutanisha watu mbalimbali wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ni machache tu hayo ambayo Dr. Tulia Ackson amekuwa akiyafanya katika jiji la Mbeya. Amekuwa ni mwanamke msikivu, hasa anapobaini kwamba kuna sehemu kuna maafa yametokea, kuna tatizo limetokea. Hata kwenye ile misiba ya kijamii amekuwa akivaa uhusika na kuona ule msiba unamgusa kwa namna moja ama nyingine. Huyo ni Tulia Ackson mwenye sifa za kipekee sana. Dr. Tulia Ackson ndiye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alishinda nafasi hiyo ya uspika kwa asilimia 100 ya kura 376 zilizopigwa na wabunge Februari mosi 2022, baada ya nafasi hiyo kuwa wazi kutokana na aliyekuwa spika Job Ndugai kujiuzulu wadhifa huo Januari 6, 2023. Ikumbukwe mchakato wa kumpata spika mpya baada ya Ndugai kujiuzulu ulianza ndani ya Chama cha Mapinduzi ambacho kilimpitisha kwa kauli moja chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan. Mitazamo ya wananchi kuhusu utendaji wa Dr. Tulia Ackson ni upi? Wanamwelezeaje?
Kwa sababu huyu mbunge jamani, tuseme nini kwake? Kila tunapolia kilio anatusikiliza. Yaani pamoja na diwani wetu wanawasiliana, hata diwani ukimpigia simu usiku, changamoto zilizopo hapa shuleni anapokea saa hiyo hiyo, naye anapeleka sehemu kunakohusika.
Naitwa Dr. Mary Mwanjelwa, nilikuwa ni mbunge wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini pia nilikuwa ni naibu waziri ofisi ya Rais katika serikali ya awamu ya tano. Leo hii tarehe 26 mwezi wa pili, kwa kweli tunamshukuru sana Jehova, tunamshukuru sana Mungu kwamba ametupa kibali cha uzima, lakini yote katika yote, kipekee mimi kama Dr. Mary Mwanjelwa nimshukuru sana Mungu kwa kumtumia mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kutukumbuka sisi wana Mbeya, lakini sio kutukumbuka tu, kumwamini mbunge wangu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson na kurudisha jina moja tu akiwa kama mgombea pekee wa kiti cha spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli tunasema hii ni heshima na ni fahari kubwa sana sisi kama wana Mbeya jiji, kwa sababu yeye ndiyo mbunge wetu wa jimbo. Ina maana sisi pia tulimpigia kura, ndio maana akaweza kuwa mbunge wa jimbo, na hata kamati kuu chini ya Mheshimiwa mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan wakamwamini na kuweza kwamba yeye achukue kiti cha kuongoza mhimili mkuu sana wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Dr. Tulia Ackson amekuwa rais wa mabunge duniani na ni rais wa 31 wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, na ndiye mwanamke wa tatu kuchaguliwa rais wa IPU na ndiye mwanamke wa kwanza Afrika kushika wadhifa huo. Hapa anaeleza furaha yake baada ya kushinda nafasi ya urais wa mabunge duniani.
I am indebted to the unwavering support from my president, Honorable Dr. Samia Suluhu Hassan, and the government of the United Republic of Tanzania, with which is represented here today by the Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation, Honorable January Makamba. Thank you so much for coming to represent Her Excellency. Before I conclude, I reaffirm my commitment to work hand in hand with you all to make the IPU the most effective, accountable, and transparent organization.
Bila shaka kuna jambo umejifunza kutoka kwenye historia ya rais wa mabunge duniani, spika wa bunge la Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson, ambaye ni mwanamke wa shoka, malkia wa nguvu, asiyeyumbishwa, mwenye kujibu hoja kwa hoja. Huyu ndiye Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Mwandaji wa makala hii ni mimi Mary Mwakibete, na ndiye niliyekusimulia historia ya Daktari Tulia Ackson.
Maombi ya Mheshimiwa mbunge pamoja na mimi mbunge pacha, kwa sababu natoka Mbeya Jiji, ni kwamba zile kilomita 3 zitoke hapo nyuma Ifisi zifike airport kule, ili magari hapa yapite kwa urahisi. Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, la pili na la mwisho, la pili na la mwisho katika changamoto zetu, hii barabara kubwa hapa malori ni mengi sana, na unapopita utayaona kila upande. Huwa tunapata sana ajali hapa nyuma kwenye hiyo daraja, kwenye hiyo reli inayopita hapo. Hii barabara ikitanuka litakuwa hili limepungua, lakini malori, kuna barabara ya njia ya bypass kilomita 48.9, hiyo nayo tumeshatangaziwa, kazi imeanza na waziri yuko hapa. Sisi tunakushukuru sana wanambeya kwa hizo barabara mbili. Hiyo ya mchepuko itatuondolea ajali, lakini pia itatuondolea msongamano hapa katikati.